Ni changamoto kwa sababu leo Daudi amevaa, anatembea vizuri, anaenda kwa baba, anaenda kanisani kusali, lakini ukiangalia hekalu lake amelibadilisha, hekalu lake amelichafua, japo anajiita ni Mkristo.
Amen.
Ndugu zangu, Mungu anasema hilo ni hekalu takatifu, hekalu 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 takatifu.
Takatifu. Takatifu.
Daudi anaingia kanisani anajigamba ya kwamba analisalijigete, lakini hekalu amelichafua. Mwanakwaya anasimama kuimba, anaimba, anamtukuza Mungu, lakini ukiangalia hekalu lake amelichafua sana. Mungu atusaidie.
Amina.
Sikiliza, sikiliza nikwambie makutano,
Amen.
sikiliza nikwambie makutano, sikiliza nikwambie baba yangu, sikiliza nikwambie mama yangu, sikiliza nikwambie dada yangu, sikiliza nikwambie mdogo wangu. Imekuwa ni shida, imekuwa ni changamoto, imekuwa ni vurugu, imekuwa ni aibu isiyokuwa ya kawaida, jinsi ambavyo tunaliendesha hekalu la Mungu, jinsi ambavyo tunalitumikisha hekalu la Mungu, imekuwa ni aibu, imekuwa ni changamoto. Vijana nao imekuwa ni shida tena, kama mabinti sasa utakuta amejilemba vizuri, amejipamba, lakini kujipamba kwake Mungu amesema ni kwa sura yake. Kujipamba kwake anakutumia vingine, wakati ni kwa utukufu wa Mungu sura yake, ni kwa utukufu wa Mungu sura yake. Utaona vijana nao wanakonyezana, wewe pisi ya wapi hiyo?
Amina. Hey. Amina.
Eti mtu aliyeumbwa na Mungu, kiumbe cha thamani kilichoumbwa na Mungu kinaitwa pisi.
Amen.
Mungu alimuumba mwanadamu akahakikisha ya kwamba ameweka seti nzima, wewe unamwita pisi. Sikiliza upone ndugu yangu leo, sikiliza, imekuwa ni changamoto tena. Atafanya kila jitihada, atafanya kila jitihada ili ampate, atafanya huku na kule, ataumiza gharama zake ili ampate. Hatajivunga, hatajivunga wakati yuko kinyume na maagizo ya Mungu, wakati yuko kinyume na utume wa Mungu. Yeye alisema huyo ndiye hekalu langu nitakaenda kuketi kwake, maana Roho Mtakatifu nitakapomwagiza ataenda aishi kule. Yafaa enende kwa mwenendo mzuri,
Amina.
atachakalika, atachakalika huku na huku akisema ya kwamba nipe namba yako. Atabonyeza batani nyingi za kutosha. Hizo batani zako tumia vidole hivyo kufunua maandiko,
Amina. Amina.
tumia vidole hivyo kuyafunua maandiko matakatifu, utumie vidole hivyo kwa kuitakasa kazi ya Bwana.
Amen.
Imekuwa ni shida mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, imekuwa ni changamoto. Baba yuko nyumbani, ulowilo jiko shida, inakuwa ni shida. Anawenga nyumbani, anawakuilima kwenye nzengo safi, wamemzunguka, lakini olowolilewo jiko saa 3 nalija kumpira tena. Kama hizi kumbi za mipira imekuwa ni changamoto. Hizi kundi za mipira, hizi kumbi imekuwa ni changamoto.
Amina.
Leo inacheza timu gani? Leo Tunisia na Tanzania.
Amina.
Ndugu zangu, ngoja niwaambie, atamwaga mama vizuri, atafanya hivi na vile ili afanikishe kwamba anahudhuria Tunisia na Tanzania. Kumbe ni gea. Tunisia sio Tunisia tena.
Amina.
Mpira ulikuwa wa saa 4, baba anarudi saa 9. Mama huku ana maswali mengi ya kujiuliza, imefikia hatua mpaka anawaza moyoni mwake, analitia unajisi hekalu la Mungu kwa mawazo mabaya kwamba huyu mwenzangu yuko wapi, na vile ambavyo imefikia hatua akaona mashaka na wewe, anawaza tu kwamba wakawejaga wakalishaga.